Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Lakini moja kati ya tuliokuwa nayo wakati huu ni kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un anasema kwamba wakati huu kuna uwezekano mkubwa wa matumizi ya silaha za kinyuklia hasa katika eneo la rasi ya Korea, na hii ni kutokana na mzozo ambao unazidi kukua kila kukicha, na baada ya Korea Kaskazini kuamua yenyewe kwa utashi wake kushirikiana na Urusi katika masuala mbalimbali hasa ya kiusalama. Hali tata katika peninsula ya Korea na pia katika Ulaya Mashariki inaweza kusababisha matumizi ya nyuklia, na hii ni vita ya nyuklia yenye uharibifu zaidi. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Korea KCNA ambalo limemnukuu kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un ambaye amesema hayo. Haijawahi kutokea pande zote za mzozo kwenye peninsula ya Korea kuwa katika makabiliano hatari na makali kama haya, wakati hali inaweza kugeuka kuwa vita vya nyuklia hatari zaidi wakati wowote, Kim Jong Un alisema wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya ulinzi huko Pyongyang. Aidha, aliongeza kuwa mazungumzo na Marekani yalithibitisha kuwa mtazamo wa Korea Kaskazini kwamba sera ya uhasama ya Washington bado haijabadilika. Sera ya uhasama ya Washington kwa Korea Kaskazini iko pale pale, lakini wakati huu Marekani inazidi kuchukizwa zaidi kutokana na Korea Kaskazini kushirikiana kijeshi pamoja na Urusi. Kwa nini wao wanapeleka silaha nchini Ukraine? Kwa nini sisi kuungana na Urusi imekuwa tatizo? Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini aliuliza. Hata hivyo, anasema kwamba kitendo hiki kitakuja kusababisha madhara makubwa ya kutumia nyuklia, ambapo Korea Kaskazini na Urusi hazitatazama nini ambacho kinaweza kikakuta mataifa hayo. Kiongozi wa Korea Kaskazini pia amebainisha kuwa Marekani inaongeza shinikizo na kiwango cha uchochezi kwa kupeleka mali nyingi za kijeshi na vikosi vya washirika wake kupanua mfumo wake wa ushirikiano wa kijeshi na matumizi ya pamoja ya silaha za nyuklia ili kudumisha na kuimarisha utawala wake, na ni kwa sababu tu inahitaji kuwa juu kwa kila kitu. Na wakati huu tumeweza kuizuia. Marekani haioni sababu ya kuachana kupambana na sisi kwa sababu tumeonyesha uwezo wetu katika upande wa silaha, lakini pia na katika upande wa jeshi letu. DPRK ambayo inakuwa na changamoto kubwa kwa sera yao ya ulimwengu imekuwa na vikwazo kadhaa katika kipindi cha muda mrefu, lakini wakati huu imeamua kushirikiana na Urusi katika kuhakikisha inapambana na maadui zake. Wakati huu Seoul inadaiwa kwamba imepewa mifumo ya ulinzi wa anga na kwamba Korea ya Kusini pamoja na Marekani hata kama zitaamua kufanya mashambulizi, Korea ya Kaskazini ina uhakika juu ya anga lake. Hata hivyo, Korea Kusini imethibitisha hilo na kudai kwamba Korea Kaskazini wakati huu ina mifumo ya ulinzi wa anga katika kile wanachokiita ni katika kuhakikisha wanashirikiana katika masuala ya ulinzi wa mataifa yao. Hata hivyo, Korea Kusini imesema kwamba imegundua kuwa Urusi ilipokea tu si makombora bali pia vifaa vingine vya kuimarisha ulinzi wake wa anga katika mji mkuu wa kaskazini wa Pyongyang. Lakini Urusi ilitoa msaada wa kiuchumi kwa Korea Kaskazini pamoja na teknolojia mbalimbali za kijeshi zinazojumuisha zile zinazohitajika kusaidia Pyongyang kutengeneza mifumo na kutegemewa katika ulinzi wa anga. Korea Kaskazini imeidhinisha mkataba wa kihistoria wa ulinzi na Urusi, lakini Kusini na Ukraine zinasema Korea Kaskazini ilituma zaidi ya wanajeshi 10,000 kwenda Urusi mnamo mwezi wa Oktoba, ambao baadhi yao wanadaiwa kuanza kutumika katika mapambano. Hayo yanajiri wakati Rais Vladimir Putin akisema kuwa vita nchini Ukraine vinageuka kuwa mgogoro wa kidunia. Hii ni baada ya Marekani na Uingereza kuiruhusu Ukraine kushambulia Urusi na silaha zinazopewa na nchi hizo, jambo ambalo Putin amezionya nchi za Magharibi kuwa Moscow inaweza kujibu mashambulizi hayo, na imejibu kwa kutumia kombora la masafa marefu ambalo kwa namna moja ama nyingine mataifa ya Magharibi yameona kwamba kombora hili ni zito mno na kwamba Urusi haikustahili kufanya hivyo. Basi mtazamaji, nayo pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.